Ambacho tuko nacho hapa mbele. Hii hasa inaitwaje?
Hii ni kama platter.
Platter.
Eh. Ni kama platter, so kuna mambo yote hii.
So hapa kuna machips ni nini, mazagazaga.
Kuna Kibao. Eh.
Hii ni how much?
Hii inakuja Hii sinia inakuwa ya watu wawili ni 18, ya watu watano.
Sinia kama hiki. Hii ni watu wangapi?
Hii ni watu wanne.
Watu wanne.
1800.
1800.
Kunishika mkono ni former MP wa Lang'ata, Nelson Korir. Lakini by the way mwenyewe hajui kama alinishika mkono ama sijui kama anajua ama hajui. Alipomaliza na sisi kulikuwa na stage fulani ya watu wa mabike, mabodaboda hapo. Ameenda hapo. Simu yake akasahau. Akasahau kwa mama fulani anauza manguo. Alipoacha ile simu pale, mimi nikichukua.
Tukasema mheshimiwa.
Ile simu ya mheshimiwa. Kuna madha fulani nikamwambia hii simu, mbona ni hii simu ni akaniambia ni ya mheshimiwa. So nikamwambia, akaniambia wewe ipeleke. Nikampelekea. Sasa unajua pale ako busy busy hakutaka mambo mingi. Nikamwacha mpaka maliza shughuli yake, nikamwambia, simu yako umeacha.
Ndio hii hapa.
Akanipiga 20 Gs, bro.
Hakuna kazi, hakuna kazi, kazi zipo, labda tu ni wewe haujajua ni kazi gani unaweza fanya.
Nasisitiza ni kutumia
Kuna biz zingine ambazo huwa mnaziona mnaogopa kuanza, ama unashindwa nitaanza na shilingi ngapi?
daktari. Daktari akikuandikia tumia hiyo antibiotic vile ilivyoelezwa na daktari, bila
Watu wanaenda kupatia breakdown ya some of the capital ambazo unahitaji kuanza some of the business na vitu kama hivyo.
kunywa one time
So ndio hii hapa inaitwa Hustle Yangu, inakuhusu wewe Mkenya mwenzangu, hustler,
Sio sasa unafika hospitalini unasema, lakini daktari ndugu yangu pia
this is for you. So tunaelekea hapa sasa hizi, tuko Mombasa Road, Syokimau, naelekea Katani Road pale vile.
ile dawa umepewa, hospitalini, tumia hiyo hiyo, kisha uandike hivyo ulivyopewa ndivyo tabia bora.
Ina feel. Naitwa Master Clemmo 254. Wale ambao nijui, Nembo ya mtaa.
Mwingine unaweza kwenda hospitalini, and I'll give you an example. Sisi kama kina mama, most of the time mtoto akichemua tu kidogo yes, because
Yo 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 yo, Syokimau, Syokimau. Juzi kulikuwa na mafuriko hii mtaa.
when you go to the hospital, daktari anaweza kukwambia hebu tupime tuangalie kama mtoto ako na angalia malaria, waangalie damu, waone kama mtoto ako na infection.
But same same road naenda kupitia Katani Road. Mi mwenyewe nimeishi Katani for some time.
Good hospital most doctors actually believe will tell you infection.
Nasikia njaa leo. Hapo hizo shawarma tutazipata zikiwa tayari tu deal nazo kimasomaso.
You just manage the fever. Kama ni mafua, unaweza kupewa nasal drops zile za kuweka kwa mapua na upewe
Na baadaye pia mnaweza nifuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii ni Clemmo254.
dawa, lakini ukiona
Clemmo ni CLEMMO 254, namba hizo. Cheza nazo pale. Follow, show some love pale.
so umeambiwa ukifika kwa daktari, ask. You have the right to ask. Do I have an infection? Why am I being given antibiotic?
Kuna watu manze kumbe wanakuwaga live.
Is there
Jana nimefika pale Cabanas nakutana na fan.
okay? Wanasema pia ili kuweza kuzuia maambukizi ya magonjwa ambayo yanatokea
Anambia, "Clemmo, kwani tumekuwa live sasa hivi?" Big shout out to Edgar. Alikuwa kwa live kwenye mitandao pale kwenye Instagram. Alikuwa live kwenye TikTok na Facebook jana.
unafika hospitalini unapata basi ni muhimu zaidi tuhakikishe tuko wasafi, tunanawa mikono mara kwa mara, kama ni chanjo tunapata chanjo, na ni vitu ambavyo vinazuia hitaji la hizi dawa ambazo tunazitumia ama antibiotics.
Of course leo pia si kitambo tutakuwa tunaenda live TikTok, Facebook, follow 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 Clemmo 254. Good content. Content na kuhusu wewe mwananchi wa kawaida, mwanangu wa mtaa.
Pia inasemekana kwamba hakikisha kwamba vile viuatilifu ama antibiotics unavitumia vile ambavyo inastahili.
Na kuja mtaani kwako tunapiga story. Wewe uko na biashara wapi? Just reach out.
Ukiambiwa kwamba baada ya siku 5 usikunywe hiyo dawa, wewe wachana nayo utakunywa.
Pia vile vile unaweza nunua soda. Buy soda. Kuna app tumeanza kutumia mpya, of course kuna QR pale vile ukiingilia kwenye screen hapo.
Siku moja,
Sasa mua jamani, Clemmo pia
mimi nasikia nafuu.
kunywa soda.
You've not finished your dose.
Clemmo eka gari mafuta.
Dose imeandikwa ni ya siku 7 ama siku 5. Umetumia siku mbili tu.
Inakuwa fresh, inakuwa poa.
Jamani, ukipewa dawa, ukiambiwa kunywa hizi dawa kwa siku 5, kunywa kwa siku 5, kunywa kwa siku 5.
Tunasema shukran, tunasema asante.
Kuna sababu gani madaktari huwa wana prescribe kunywa dawa kwa muda fulani? Kwa sababu vile viini
And by the way, Clemmo tunafanya vitu vingi. Clemmo is a company, guys.
vimetengenezewa zile dawa ndio kwa ule muda.
Tunafanya mambo printing, photo shoots, video shooting.
Madaktari wanasayansi washaamua kwamba umepewa, ukamilishe hiyo dawa vile
Hii inategemea kama uko na event, uko na mziki wako, wewe ni msanii. Umekuwa ukitamani sana kufanya kazi na Clemmo.
kumaanisha ukinywa antibiotic siku 2 kama hujamaliza dozi, vinne navyo vina.
Tukuja uchukue chai.
Bao nileta.
Haya.
Bana, tuko maeneo ya Syokimau hapa. Hapa ni karibu na Twins by the way.
Eh, Twins Poa.
Semaje mwana? Uko poa?
Fresh.
We, finally. Unajua mara nyingi tumekuwa tunaongea kwa mtandao.
Eh, mingi mingi lakini iko fresh bro.
Ukoje lakini? Uko poa?
Kabisa.
Yes guys, bwana tuko maeneo ya Syokimau hapa hivi.
Anaweza.
Aha. So hapa hivi ni nini na nini inatayarishwa?
Eh, hapa ni fast food most.
Fast food. Hapo tunaongelea
Eh, lakini Shawarma, chicken, bajia, chips mayai, hizo vitu zote za Uswahili Uswahili ziko. But Friday, Saturday, Sunday tuko na maplatters, hizo mapilao, maplatters. So hizo ni Friday, Saturday and Sunday. Yeah.
Wewe mwenyewe ndo mmiliki mwenyewe sasa.
Mimi ndo owner.
Wewe ndo Chari Shawarma.
Eh, mimi ndo Chari. Eh.
Alright. Mbona ukaamua kuita Chari Shawarma?
Jina la madhe nikaamua kumbariki.
Kwa sababu Chari jina la kike.
Eh, jina la kike.
Mimi mwenyewe mtoto wangu anaitwa Chari.
Mimi na Chari.
Una Chari pia?
Eh.
Kwa hivyo baba Chari.
Baba Chari pia.
Ah, baba watu wangapi?
Eh, wawili hivi.
Watu wawili?
Eh.
Mbona wawili hivi? Kwani kuna wengine chini ya maji? Alright, tuingie ndani ama?
Eh, tuzame ndani.
Huku ndani light ikoje?
Huku light iko fresh, hii ndo shawarma sasa.
Sasa? Uko poa? Clemo nani? Unaitwa nani?
Linda.
Linda. Hapo. Ni aje bro? Uko poa? Bwana, naona uko kwenye matayarisho.
Eh, sasa huku ndo Chari sasa.
Safi. Hapa ndo Chari. Ni aje?
Eh,
Kwani kuna mpaka huko mwisho ama?
Kuna base huku ya kukaa sasa.
For real?
Eh,
Basi mimi nafikiri ni huko peke yake bwana.
hapana, ndo base sasa. Hapa ni pa madogo TikTok TikTok nini? Fresh.
Noma noma noma.
Kwa muziki kwa mbali.
Ah, nzuri basi. Basi mtu hawezi jua bwana kiwa ile side. Na watu wanajua kuna kitu huko. Sasa hivi uko poa?
Wanajua.
Watu wanajua?
Watu wanajua.
Oh, so tulia wapi?
Eh, tuchili pale ama tuchili huku?
Tunaweza keti tupige So ukamaliza form 4 ukaingia bandari.
Eh, sikuingia bandari immediately.
Uliingia wapi?
Nilikuwa
Hustle yako ya kwanza unasema baada ya kumaliza shule.
Hustle yangu kwanza kabisa nilikuwa nauza mtumba.
Wapi? Kongowea?
Bamburi.
Oh, Bamburi.
Nilikuwa nachukua Kongowea napeleka Bamburi nini Bamburi.
Sokoni.
No, kuna hapo karibu na mtambo kunatoa Mwembeni. Nilikuwa na banda langu la mtumba pale fresh. Ndio nilikuwa nauza mtumba wangu. Ah.
Kapiga hiyo.
Kapiga hiyo kama miaka 2 kuna hii nayo hiyo ndio kilemea mzee. Hapa lazima nitafute plan B. Plan B nikasema
Mbona kuendelea na masomo ni kuwa fees hazikuwepo ama mwenyewe pia unataka acha nipambanie ama sababu kuu ni gani?
Sababu kuu tuseme tu kwetu uchumi ulikuwa kidogo si fresh.
Kidogo. Yeah.
Because by the time mimi tuseme sasa katika familia yetu mimi ndo mtu wa kwanza kumaliza form 4.
Oh.
The whole family.
Na wewe ndo third born.
Na mimi ndo third born. So unaona hiyo situation venye iko.
Ah, ngine
School fees ililemea because alikuwa bro wangu mwanzo alimaliza class 8 akafanya carving. Sasa anapiga ma carving bars.
Oh.
Sasa hata alikuja huku kidogo jiji anapiga piga hustle. Sister yangu naye akapiga he kutoboa. But mimi sasa kwa sababu nilikuwa na msukumo, kuna bro fulani walisema jamaa kidogo, wacha nimshike mkono.
Oh.
Eh, mtoto wa baba yetu mkubwa anaitwa Ramadhan Jimbi, ni principal mahali fulani saizi.
Big shout out kwake.
Eh, so akanishika mkono mpaka mwisho. Akasema mimi sikuachilii. Akasema kwa sababu huachi na mimi acha kuonyesha na mimi sitaacha.
Yeah.
Eh, Nikalipiga.
Kalipiga. So tumeuza mtumba pale for 2 years.
Tumeuza mtumba pale for 2 years. After ile 2 years sasa nauza mtumba, nilikuwa nafanya vitu mbili kwa wakati mmoja.
So mtumba umeajiriwa ama mtumba ni biashara?
Mtumba ulikuwa wangu.
Capital ulitoa wapi? Kwa sababu nadhani shida kubwa kwa wengi wetu, mtu atakuwa kuna biashara, anaona labda hadi kuna mtu anaona labda wewe ni mtu wa kishua nini.
Ni capital.
Watu ongelea biashara yako kwanza, umesema ni kuuza mtumba. Ndo ufungue mtumba ilikuwaje kuwaje pesa?
Nifungue mtumba hapo time nini nyuma kidogo nilikuwa napeleka bike. Nilikuwa napeleka bike Kongowea kwa na Mishomoroni.
Bike aje?
Boda boda.
Oh,
After high school sasa. So nikapiga piga nikaona hapa napo sipo huni mwingi nini nini.
Bike umeajiriwa yote?
Eh, nimeajiriwa, ilikuwa bike ya jamaa. So nikapiga sana, so nilikuwa natoka Kongowea na nipeleka Mishomoroni. So sometimes pia nachukua nikipata mtu wa home nashuka paka Mazera sina bike. Sasa ikafika time nikasema hii hapa hii hata nifanyia chenye mimi nakitamani. So nikawa nimeweka nakumbuka time nilikuwa na kama 3400 ndo nilianza nayo kabisa ile mtumba. So unajua Kongowea ukitafuta hizo dresses unaweza pata na piece moja kama 130.
Unaweza na nguo madem.
za madem, Chiffon tops na hizo dresses. So ilikuwa na kama dress moja unachagua na kama 8 ama 100 ama 130. Ukifika unauza kama 300 350.
Oh.
So nikapiga piga ikafika time kwamba nikapata jamaa home alikuwa ako hivi Nairobi anapiga tu mambo ya hoteli. Akaniambia, "Eh bro, ni aje?" Nikampigia simu so akamwambia, "Eh bro, vipi? Nasikia jiji kwa fresh."
Hiyo bado kwa mtumba.
Na mimi niko kwa mtumba, tulie tunabonga tu nini nini tunachapiana nini. Akaniambia, "Eh buda, huku vipi sasa?" Nikamwambia, "Eh fresh." Akaniambia sasa mimi nitapanda huko. Hasa ile day napanda sasa nikasema hapa kwa sababu sijawahi kufika Nairobi maisha yangu yote. So nikampigia mwanzo, nikampigia bro. Nikamwambia bro, mimi nataka kuchange maisha kidogo na nini. Wewe kutakaje?
Kaniambia fresh, lakini una uhakika? Unajua uhakika ndo muhimu.
Ni muhimu.
Ndo muhimu.
Yeah, how sure are you?
Kaambia wacha nijaribu venye kuko. Sasa nikakaa kama 2 weeks, alafu ndo nikasema wacha nipande jiji.
Uko ushapanda before, ndo mara kwanza pia unakuja mjini?
Mara kwanza kabisa.
Unashukia wapi?
Sijawahi fika. So hiyo time nipange safari nikuje, nilienda paka kwa mother home. Nikamfanyia shopping mother fresh.
Kwale pale.
Eh, Kinango Mazeras, place inaitwa Mnyenzeni. Village moja inaitwa Vikolani hapo. So nikampangia mother shopping, nikamwambia, "Eh mother, mimi naenda jiji. Nikaangalia hustle nyingine ikishinda mimi nitakuja mtu." Nitakuja mtu akaniambia, "Ah, hiyo lazima." Akaniwekea mkono fresh, mimi nikapanda. Nilishuka pale Modern Coast kitu kama saa 9 hivi usiku. Hakuna mtu najua. Mchizi nampigia simu anasema ngoja kidogo nakuja. Nikamwambia poa basi mimi wacha nichill.
Mchizi yote anaishi wapi?
Anaishi Eastleigh. So nikampigia simu akaniambia, "Ah, ngoja kidogo mimi nakuja." Kaniambia poa basi wewe kuja, haina noma. So ile time kwamba nakuja nini nini, nilikaa pale almost mpaka 5. Jamaa hajakuja. Mpaka nafika 5 anaambia aje, niambia chukua bike kuja Eastleigh sijui section 1. Akasema pia fresh, haina noma. Nikashuka pale nakwambia mwanangu aliniambia kuna keja. Nafika pale mwanangu ni single room mwanangu, iko na yani kuna washikaji kama saba hivi.
Uko kwa room moja.
Room moja na jamaa ananiambia na keja one bedroom.
Watu saba wote wanaishi hapo?
Wanaishi hapo.
Washikaji ambao unawajua ama ni wanao?
Washikaji wengine nilisoma nao kacha kuendelea nini nini fresh.
Oh, so wote wako huko.
Wote nawajua, wengine siwajui, kasema fresh kwa sababu ndo maisha. Wacha tuende nalo.
Wa, sasa unalalaje hapo mwanangu?
Mwanangu sasa unajua hapo bedi moja. Hapo kitanda kimoja mwanangu, so ukipata bahati ukilala juu fresh, ukienda msalani ukirudi nafasi ishaenda.
We.
So kapiga piga pale, nilipiga kama pale 2 weeks, lakini mshikaji hakujua kama mimi.
Tuone.
Hakujua kama niko na pesa kwa M-Pesa yangu. Hakuwahi kujua.
Yote umeingia huko una savings zako kidogo.
Eh, niko na Nilikuwa na kama 30K.
Kama hela ngapi hivi? Oh, Sio mbaya.
Eh, nilikuwa fresh. Nilikuwa fresh. Nikapiga piga pale, lakini ile situation mimi sijazoea. Ile situation sijazoea nini nini. Kasema lakini fresh kwa sababu tu ni kuhustle, wacha nipige. So pale
So umekuja, sawa, umekuja umeshukia kwa jamaa. Wewe lengo lako ambalo limekuleta mjini uje kufanya nini?
Okay, so mimi nilikuwa nataka kuchange environment, eh?
Yeah.
Na kile ambacho nakifanya najua kwa sababu kuna vitu vingi alikuwa ashaniambia, nikakujua nikijua kuja Nairobi kuna mambo yangu yatabadilika.
Biashara ya mtumba pale umefunga ama?
Sikufunga, nimewacha jamaa.
Umeacha jamaa.
Tena sikumwambia eti sirudi. Nilimwambia nichekie.
Narudi.
Kuna kitu fulani na naangalia alafu nishu.
Nishu.
Kwa sababu sijui situation yangu kutakuwaje. So nikakaa pale hivi kama wiki 2 hivi. Wiki ya tatu naona hii siwezi.
Eh, imekataa.
Sasa kuna cousin bro wangu alikuwa hapo Air Force.
Hiyo time umekaa hizo wiki 2 kwa unafanya nini?
Hapo sasa ni zile tunatrainishwa mashawarma nini.
Hapo tu Eastleigh.
Eh, so unajua kitambo sasa hii kazi ilikuwa hot cake, bro.
Shawarma, umesema umekuja kutoka Mombasa umeanza kupika shawarma.
No, nilikuwa na clue nayo Mombasa but ilikuwa sifanya hiyo.
Ya shawarma.
Eh.
Umejulia wapi?
Hapo nini market.
Oh.
Eh.
Uko unapika pia huko?
Eh, ilikuwa nagusagusa kidogo kwa sababu sasa ilikuwa hiyo time ilikuwa hizo job si mingi. Ilikuwa ni ule unapigiwa simu jamaa pengine anataka kupumzika ndio unaenda kumsaidia. Ushanipata?
Yeah.
Sasa venye nilikuja huku
Sasa Eastleigh unapika wapi? Umekuja umeajiriwa ama?
Sasa hiyo si ni kuajiriwa tu obvious. Eh, ni kuajiriwa because hata ku afford hiyo mashine ya shawarma kitambo ilikuwa mtihani.
Noma.
Noma sana. Because kitambo ilikuwa ni kama more than 100K per machine.
Sasa ni ngapi?
Saizi unaweza pata na 8 hapo, good quality. Lakini kupata mchina ni nini hizi mbovu mbovu watakugonga tu.
So
So nikakaa pale kama 2 weeks, nikamfuata ule cousin yangu alikuwa anitembelea, alikuwa nasikia nimekuja Nairobi. So mostly alikuwa anakuja ananiambia, "Vipi, uko fresh?" Naambia niko fresh. Anakuja niletea jumper nini nini fresh na jisunda. So nikakaa nikamwambia, "Eh, hii life mwanangu mimi siwezi."
Ngumu.
Eh, siwezi. Akaniambia tuishi kambi huko, nikamwambia mimi siwezi kambi. Kambi mimi na wapi na wapi? Macha nitafute tu nini fresh mimi nijiseti. So nikaenda nikashuka Mathare, bro. Mathare nikapata nyumba yangu ya mabati fresh ilikuwa 800. Huku natrainishwa shawarma. Sitaki kwa mind wala nini. Kasema hapa ndo mwanzo wa maisha sasa.
So hapo shawarma umeandika unalipwa kwa mwisho wa mwezi, unalipwa commission per day, weekly ama inakuwaje?
So job yangu ya kwanza kabisa kupata shawarma, because ilikaa almost 2 months ndo kapata job. Ilikuwa Pangani. Pango hapo.
Pango.
Kuna China House. Ndo mtu wa kwanza kuajiriwa shawarma hapo. Na bro alikuwa analipwa 1500 a day.
Per day. 1500.
1500.
Pesa nzuri hiyo ama?
Fresh kabisa. Lakini sasa unajua sasa kumekuja watu wameharibu haribu hizi kazi. Eh, kinyonge sana lakini Hiyo daily ulikuwa unalipwa daily.
So 1500 hiyo ni take home.
So unaingia pale saa 4, ikifika saa 6 usiku.
Shawarma ina biashara, mzee.
Fresh sana. Kitambo, lakini sasa watu wamevuruga. Unajua watu wengine siku hizi wajui shawarma na inakubandika bandika tu.
Utakuja kutuambia sana.
So nikakaa pale hivi nikapiga, nilipiga kazi pale kama mwaka hivi fresh. So time niko bado naishi Mathare, so nikashift kile kinyumba cha mabati after kupata job tu nikashift. Nikashift Mathare bado, lakini nikapata nyumba ya block hivi. So unajua nyumba za Mathare venye zinakaa.
Yeah.
So nilikuwa nashukia hapo B Center, BH, sorry, BH, ndo nashuka down huko. Place ingine inaitwa Kosovo. So nikakaa pale hivi kama mwaka nikashift. Nikasema sasa hapo nimeanza kidogo kujikaza.
Hiyo time sasa uko peke yako?
Eh, niko man solo.
Kutoka wale wasee wengine walikuelewaje? Wale mlikuwa mnaishi nao penye ulishukia, wale mlikuwa mnaishi rende watu saba. Walikuelewa wakati uliambia mimi acha nijikate?
Mimi in fact hata sikwambii because kulikutoka issues mingi hapo zenye hazieleweki, because mimi nilipata mwenye amenileta sasa, mwenye aliniambia kuna nyumba. Unajua obvious nyumba si yake.
Oh, kumbe pia amestiriwa.
Eh, halafu analeta mchizi mwingine.
Eh, inakuwa noma.
Sasa na wewe mwenyewe una majanga, alafu unaleta majanga mengine.
Wewe amekustiri alafu tena bado unaongeza mzigo.
Ikakuwa mtihani kiasi. So nikasema, ah, fresh. So ni mimi hawakuniambia direct. Nilikuwa nasikia sikia tu story. So chenye kilikuwa kinasaidia, kuna jamaa fulani pale, mtoto wa brother yetu wa familia. Alikuwa anaishi the same same plot. Alikuwa anaitwa Mdoyo yule jamaa. Yule jamaa, salute sana kwa sababu alikuwa na wife wake. Mimi, yeye akitoka, hawajui harauki sana. Alikuwa anafanya hapo Garissa Lodge, alikuwa anauza vitenge, mpaka sasa bado anauza vitenge. Sasa ananicheki pale ananiambia, "Buda, mimi ni oje, washikaji wakitoka, nenda kwa shemeji yako pale, pata chai fresh." Sasa before jamaa warudi, mimi nishadishi. Lakini unajua kama mshikaji mimi niko na mapeni ya. Sasa ikifika ile mchana mimi napiga raundi zangu. Nikipiga raundi zangu naweza na mahali hivi nipate chochote kitu, napiga bite, mimi natulia.
Unarudi, unakausha.
Eh. So unajua wengine nimesoma nao wana. Lazima naambia, "Huyu twamjua huyu, hatuwezi mwacha hivi." But niliposema sasa nishuke chini, nikasema sasa ni one man army. Lazima niende nao. Sasa nilipofika, nilipopata job sasa ni venye naanza, lakini kuna baadhi ya watu pia niliwapata Nairobi bado. So sijui, siwezi sema ni nini, mipango ya Mungu, but mtu hutoka mbali. Because nilipoajiriwa hapo nikaacha, nikaajiriwa Park Road.
Park Road.
Eh. Na jamaa tu fulani.
Bado shawarma bado?
Eh, bado shawarma. Nikaajiriwa Eh, hapo hapo huwezi kunitupi fast food.
Umeiva sana kwenye hiyo sekta.
Hapo ni pige chenga mwanangu.
Noma.
Anoma sana. So nikaajiriwa Park Road mpaka kama 3 months.
Na wanasema hujasomea.
Ni tu, ni hizi basic tu.
Yeah.
Eh, but na passion chenye nataka na shida zenye nilipitia nyuma sitaki kuzirudia tena.
na ile passion tu na kenye
So nikapiga pale Park Road kama 6 months. 6 months pale nikakaa kidogo. Yule jamaa akasafiri. Alikuwa Mborana yule jamaa anaitwa Moha. But ile bro wake ndo alikuwa amemsupport. Amemwambia, "Shika hii ujiendelee.
Jiendeleze.
Jiendeleze kwa sababu huna kitu ya kufanya.
Yeah.
Wewe piga hii." Nikamwambia basi fresh. Nikapiga naye pale, lakini sasa pia akawa anasafiri. Sasa ikabidi ile biashara wafunge. So kumbe sasa watu washasikia tayari zile, "Ai, kuna jamaa mzee anapika shawarma nyingine deadly sana. Inabidi jamaa tumtafute." Nikatafuta pale, nikatafuta na jamaa mwingine.
Poaching.
Eh. Nikatafuta na jamaa mwingine, nikaenda V1.
Yeah.
Lang'ata huko juu, Lang'ata ya juu makaburini huko. Kulikuwa na klabu fulani inaitwa V1. Nilipiga job pale na bosi mwingine.
Sasa hivyo ndio utoke uende sehemu nyingine ni kuwa mshahara pia unaongezeka.
Eh, alafu unajua pia unakuwa na demand. Unakuwa na demand na chenye unakifanya. So squad yenye ilikuwa na, bro, ulikuwa time huna job unafuata mpaka kwa keja, bro. Unapata dingi tunataka mtu fulani. Unajua kitambo watu wa shawarma walikuwa kidogo. Alafu job ndo zilikuwa zinaanza.
Yeah.
Alafu ziko na market sana. So nikaenda V1 pale, nikafanya fanya V1 pale, nilifanya almost a year V1. After V1 pale sasa mwenye alikuwa amepewa ile space ya V1, wenye V1 wakataka kuweka ya. So yule jamaa akaambiwa aende. The same same guys wakanitafuta tena mimi Eh.
Rudi.
So nikapata na maplot wengine hapo. Wakaniambia, "Buda, sisi tunakutaka, hatutaki mtu mwingine." Because walianza na mtu mwingine ika bounce.
Yeah.
Wakabidi wanitafute. Naambia basi mimi budget yangu siku hizi iko hivi. Kaniambia njoo tupige shughuli. Tukapiga shughuli, tukapiga shughuli pale tena, lakini wakaanza kuuza mashares. So unajua kila mtu akikuja anakuja na conditions zake.
Yeah.
Nikasepa pale. Niliposipo nikuja Lang'ata ya chini. Kuna madam mwingine alikuwa ana hotel inaitwa Game of Fries.
Blue Banner Heights hapo karibu na Lang'ata hiyo Naivas. Nikapiga piga job hapo. Sasa mtu alikuja kunishika mkono ni former MP wa Lang'ata, Nelson Korir. Lakini by the way mwenyewe hajui kama alinishika mkono ama sijui kama anajua ama hajui.
Oh. Alikuwa mshikaji wako ama?
Si mshikaji, hata hatujuani.
Oh, mjuani.
Lakini maajabu tu ya Mungu. Hiyo time niliuziwa mashine na jamaa. Kumbe mashine haifanyi.
Umeuziwa mashine.
Nimenunua mashine yangu nataka kujianzisha maisha yangu.
Oh, so umeweza kununua vitu, umeweza kujikusanya sasa.
Pole pole kujikusanya. Huku nimeajiriwa najikusanya. So kuna jamaa kuja, mwanangu kuna mashine kama hii mwanangu. Vipi? Namwambia umpata mwanangu si ya wizi, ananiambia mwanangu si ya wizi. Niko nayo mahali fulani, kuna jamaa ameniachia na hajui venye. Nikamwambia basi leta. Akaniambia 50K. Nikamwambia fresh, lakini mimi niko na 4. Roho safi. Mshikaji akaja niangushia hapo, akanipa pesa keshia, kumbe ifanye. Mtihani, nikapiga mahesabu sasa itakuwaje? Sasa ilikaa na ile mashine almost a month. Sasa hizo banners, wajua iko na banner nne. Kila banner inakuwa separate. So banner mbili zilikuwa hazifanyi na mbili za juu ndo zinafanya. Na hiyo ukistack huwezi anza kuiva juu.
Kwani ulikuwa ushaanza kuitumia tayari?
Nilienda tu kutest. Nikapata hii kitu haifanyi lakini po. So Nelson Korir kuna barabara fulani ile ya Deliverance hapo Lang'ata, Deliverance Church.
Lang'ata.
Alikuwa ashatengeneza, amekuja kwa launch. So tuko mabando kibao pale, mwenye kuna nguo nauza manguo, mimi nauza shawarma. So sote tumekusanyika pale. So yule jamaa akatupa thao thao.
Nani?
Nelson Korir, kila mtu akampea thao moja.
Ya nini?
Ile tu amekuja kufungua tu, mheshimiwa tu amekuja.
Oh, ni mheshimiwa tu, watu wajinice.
Watu wa jinice.
Yeah.
So chenye alifanya alipomaliza na sisi, kulikuwa na stage fulani ya watu wa mabike, mabodaboda hapo. Ameenda hapo. Simu yake akasahau. Akasahau kwa mama fulani anauza manguo. Alipoacha ile simu pale, mimi nikachukua.
Chukua simu ya mheshimiwa.
Ile simu ya mheshimiwa. Kuna madha fulani nikamwambia hii simu, mbona ni hii simu na akaniambia ni ya mheshimiwa. So nikamwambia, akaniambia wewe ipeleke. Nikampelekea. Sasa unajua pale ako busy busy, hakutaka mambo mingi. Nikamwacha mpaka maliza shughuli yake, nikamwambia, simu yako umeacha.
Ndio hii hapa.
Akanipiga 20 Gs bro.
Piga mbao.
Kanipiga mbao.
Asante.
Mpya tupu. Kasema mashine yangu mfufuka. Kasema hapa sasa chuma ilali. Nakwambia nilifunga job kesho yake sinaingia job saa 4. Nikarauka kwa fundi mwanzo.
Kwa hiyo ya simu kabla tuende mbele sana. Unajua wengi labda angepata simu angeamua kuikanyagia nini na vitu kama hivyo. Wewe ndo umpelekee. Kwanza ulikuwa unajua kwanza utapatiwa kitu? Ulikuwa unajua utapatiwa chochote labda?
Hakuna hiyo. Hakuna hiyo.
Mbona uliamua tu kupeleka?
Unajua kama uko mgeni mahali, ushanaelewa? Na tuseme pengine ulikuwa na mambo mingi mingi, na umeamua kwenda mbele na maisha. Ama unaangalia background yako. Simu sio suluhisho. Because mimi hata nilikuwa naweza ona yule jamaa pengine anaweza nipa connection fulani. Anaweza niambia, mwanangu kibarua hiki. Nitachukua kibarua.
So ulimpata mwenyewe ama ulipata mambo mwenyewe?
Nilipata mwenyewe. Yeye mwenyewe.
Ukampatia mzigo wake.
Nikampatia mzigo wake.
Na akakupiga chako.
By the time sasa mimi hata nilikuwa sina shughuli. Akarudi akaniambia, yule kijana alikuwa mbona yule jamaa shawarma pale. Yule jamaa alikuja akaniambia, hata sikujua mimi ni mbao. Alinifungia tu hivi.
Ishi.
Na cheki ni mbao, akasema hapa.
So hapo ndo mambo yakaanza.
Hapo ndo sasa ndo mimi waga nasema okay, most of the times mimi namkumbuka. Lakini mwenyewe sijui kama bado anakumbuka mpaka leo.
Kama anajua, yeah.
Siwezi jua. But mimi namshukuru sana.
Mwambie neno moja, najua hii clip itamfikia tu. So mwambie mheshimiwa ni former.
Mimi chenye namwambia, mimi chenye namwambia tu kitu kimoja, Nelson Korir, ile heart ako nayo, endelee tu nayo. Ushanielewa? Because yeye alinisaidia na 20K. Ukiangalia mzigo mzima sasa, it's more than 10 mil, 2 million. Investment yangu nimeweka hapa. Because na area pia kuna vijana hapa, because hapa niko na employees saba, bro.
Oh, mpaka sasa.
Yeah.
Ah, nice.
So,
sawa. Na so tafikia hapo. Saa umepigwa mbao pale. What's next?
Okay, chenye nilipigwa mbao pale, after kupigwa mbao, si nilikuwa bado niko job because ni ile tu nilienda hata kama kutazama. But nilikuwa niko job, but nilikuwa siko busy. So nikasema tu kitu kimoja, kwa sababu tu ushanipiga, ile miongo machine nakumbuka hiyo sale moja ikikufa ni 15,000. Ilikuwa imekufa sale mbili.
Ndio uifufue.
So ilikuwa ni 30K. So nikaongezea 10K. Ndo hivyo. So chenye nilikuwa nafanya nayo ilikuwa nairentisha mostly na hire. So ukisikia mahali kuna function kama event, kuna jamaa anataka, because nini, 24 hours tulikuwa tunakodisha na 2K. So mtu akichukua wiki hiyo ni 10K, bro.
Ah, nzuri.
So ndo kujenga jenga pole pole.
So ikifika time kwamba sasa nikasema acha nikafungua kijiduka changu.
Wapi sasa?
Hapo hapo tu Lang'ata. Side moja kama unaenda Nula Estate. Kwa container tu.
Shawarma bado.
Shawarma, fries free, but watu wengi sana wananijua. Wanajua mchizi anafanya. Nikasema acha nipige.
So ukaacha pale kwa umeajiriwa.
Nikaacha ile, Nikamwambia bro, nitafute tu mtu nimtrain fresh nimwachie, mimi nita kidogo Nijiongeze kidogo ndo nitafikia wapi.
Ukaanza. Nijiongeze.
Nikikwama nitakwambia. But jamaa alikuwa fresh. Alikuwa poa kabisa kwa sababu hata alikuwa ananiita bro. Nikamwambia, bro, mimi nataka kidogo. Akaniambia, hapo fresh. Mimi sina cha kusema. So long as tu roho yako, lakini uko sawa. Waliuliza tu uko sawa, nikamwambia mimi niko sawa, si unaniamini? Mimi niko sawa. Acha nijipanga, akaniambia fresh. Sasa akaniambia basi wewe tafuta kijana ashikie hii kitu. Apige hii kitu. Lakini pia wewe unapitia Unapiga macho.
Unapiga macho.
Hiyo shughuli yako. Because mimi ndo nilimfanya ninunue mashine ya shawarma. Because fast food ilikuwa si yake. Ilikuwa ya mama fulani hapo. So akaomba tu space ya machine.
Akaweka
Because kitambo ilikuwa tufanye na fast food yote. Ilikuwa ni mashawarma peke yake mostly.
Peke yake.
So tukapiga pale, akaniambia, akapata kijamaa pale, nikamleta kutoka Mombasa, akamtoa, nikamwachia. Mimi nikaanza maisha.
So wewe ndo ufunguo yako. Kwa haraka haraka tu, kwa hesabu za haraka. Unasema yani ndo ufungue ile duka lako ambalo ndo ulianza nalo. Ulianza shilingi ngapi hivi?
Because vitu, wajua nilikuwa nimenunua kitu kimoja kimoja. Because nilinunua mashine ya shawarma, nikanunua fryer, nikanunua ile kitu kwa punch chips. Kiasi kiasi tu, alafu tuseme sasa ikienda sana, kwa sababu ilikuwa ni container, ilikuwa si permanent, ilikula kama 60.
60.
Because ilikuwa deposit yenyewe, ilikuwa duka yenyewe ni 10K. Na ilikuwa ni one month rent, one month deposit. Na nilianza man solo. By the time napata msaidizi, kidogo ishachangamka.
So tukapiga pale Lang'ata.
Nikapiga Lang'ata pale mpaka COVID.
COVID-19.
COVID ndio sasa ndo nikakuja Syokimau.
Biashara ilikuwa sasa haiendi.
Sio kwamba haiendi. Nilikuja tu nikatembea mtaani kuona huku hii kitu nashika. Alafu najua pale sasa zile container tulikuwa tushapewa notice Zitolewe.
zitolewe.
Alafu duka za kule nao permanent, ukitafuta permanent unaambiwa na goodwill. Goodwill yenyewe ikakuja kama 300,000.
Noma.
Kasema hii ni ule, hii kile savings zangu zote nazibandika pale. Kasema huu mtihani huu.
Haiwezi.
Kasema acha ni chill. Sasa nikapiga mahesabu, nikakutembea Syokimau, nikapata ile container. Inaitwa Syoki Minimal.
Minimal hapa juu.
Lakini ile duka kule kumbuke, kuna jamaa alikuwa hajui kama tulikuwa tunauza. Alikuwa hajui kama kuna issue. Alitamani ile kazi yenye nafanya. Akaniambia, "Bro, unaweza niuzia ile duka?" Yule jamaa akaniuzia, nikamuuzia 300,000.
Kila kitu.
Kila kitu.
Na mashini nini?
Everything nikamwachia. Nikasema acha nikaanze maisha mengine. Because budget zangu, Because budget zangu ilikuwa ikinipa hiyo 300,000, natumia kama 150, 150 nabakisha.
Anza upya.
Kasema hii naenda kupiga. So nikakuja pale Minimal, Ruto akiapishwa ilikuwa Minimal. Ile akiapishwa kabisa, mimi nilikuwa Minimal.
Ndo anachukua hatamu za urais.
Ayo, hatamu za urais mimi ndo napiga, nilikuwa na wiki ya pili sasa.
Wewe ndo unaanza sasa pia.
Nilikuwa na wiki ya pili pale, nikapiga, nikapiga, nikapiga.
Bado uko peke yako hiyo time, hujaajiri mtu?
Nilikuwa na kijana mwingine wa home. Nimemchukua hata nikamchukua tukapiga. Akaniambia sasa hii tupige. Because nilipiga inafika mahali Sunday nalemewa.
So, lakini hiyo time hauna space kama hii, ni pick and go.
Ilikuwa tu ni take away. Alafu unajua kulikuwa na hizo mawines. Mawines mingi zilikuwa na maviti. So mostly wana dodge dodge tu huko. Mostly wengine wanakuja tu kwa gari, mtu anapaka, anakuambia niletee nipige.
Unaenda.
So nikakaa pale kama one year, but chenye kilinitoa pale, pombe ilikuwa imezidi.
Ulikuwa unakata?
No, no, no. Nini, kulikuwa na maclubs mingi sasa na watu hawezi kuja. So my parents wakaniambia kitu kimoja.
Sababu pia wateja wengi ni watoto.
Watoto, mostly ma Gen Z.
Hizi
So my parents wakaniambia kitu kimoja, "Charo, ukiendelea kukaa hapa, itakuwa mtihani. Watoto wetu hatuwezi ruhusu hapa. Sasa inabidi ujipange." Kaambia fresh. So nikatoka hiyo side nikakuja huku juu. Nikakuja place nyingine inaitwa Musi pale. Ile shopping center. So nikapata na mwenye Musi pale ni mzee fulani tu hapo. Naweza peana hii.
Sure.
Buda, nipeanie tu hao. Yasin.
Pea Yasin.
Mpe tu akae nayo. Halafu cheki.
Oya.
Mwambie atengeneze ile mashawarma ni nini alete. Sasa nikapale ule mzee akanipa tu mahali kwa mwisho Juice ya si tunauza sodas, milkshake, lakini hazijakuwa mawe, zimekuja tu saizi.
Mna juice hapa?
But soda fresh.
Milkshake labda.
Milkshake kwa Okay, safi.
Ngoja ngoja sana hilo.
So nikapale mzee akanipa space, nikatengeneza fresh kila kitu. Nikakaa pale kama miezi 3, nikapata space poa. Kulikuwa na container hapo. So nikakaa hapo, ni hapo nilipiga sasa, hapo ndo Chari sasa ndo livuma sasa. Because hapo nilichukua shop moja nikaongeza nyingine, na Sunday sasa nikaongeza umbrella extra za Sunday. Because hizi chache zote.
So kuna sitting space ni nini?
Eh, ilikuwa sitting space, parking fresh, kila kitu. So nikawa nipigia yenyewe yenyewe sasa ya kufa mtu. Hii napiga kwa sababu ndo mbona inanisaidia, nikapiga. Bro, nilipiga pale. Yaani nilipiga ile shughuli ndo inafanya sasa mama yangu analala mahali poa. Yaani penye nilikuwa.
Wasema some of our achievements umejengea mama.
Nimejengea mamangu. Okay, wajua nikurudisha nyuma kidogo. Okay, si ngombe life yetu iko safi. Si unajua shago. Leta ile zege kule ndani. Ama mwambie Yasin alete hizo mashawarma nayo ziko ndani, lakini azipange poa kwa plate. Si unajua vile inafanya? Ile sinia kubwa. Fanya hivyo kila kitu na hiyo yenye nimetengeneza huko ndani. Sasa mwambie kuku ziko kama tatu marinated zote.
Kuku tatu zimewekwa wapi?
Si kuna shikaji hapo. Yaani kwa tatu si tatu.
Oh, sawa sawa. Nataka kutua.
Sasa home kwetu unajua sasa ni ile mazingira ya baba, baba mdogo, baba mkubwa. So fika time kwamba unajua sasa, unajua ilifikia time hata madhangu mwenyewe akienda kwa meeting za nini, hana say because unajua tu hatuna kitu.
Yeah, yani hana sauti.
Hana sauti, ni wale watu wa kutumwa tumwa tu ni nini.
Wewe ndio kuosha vyombo.
Because Katakata matumbo, mara unajifichia.
katakata matumbo hapo.
Watoto wako hawajiwezi, wewe mwenyewe hujiwezi. So Nakumbuka kuna time hiyo kitu sitasahau chenye madhe aliniambia.
napata hiyo picha.
Nilikuwa form 2. Akaniambia, "Babangu ametoka shule. Ugali uko ndani. Lakini kama uko na 20 bob, kama uko na 20 bob, kanunue fungu la omena." Unajua fungu la omena? Yaani zile omena zenye zinafungwa ndogo ndogo za 10 nini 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 hizo. So akaniambia, imagine wewe umetoka shule, mzazi wako kwa hapo, hujui amekula nini, anakwambia tu ugali uko ndani lakini hakuna mboga. So kama uko na 20 bob jipa.
Na wewe tena ni mwanafunzi tayari.
Kwa form ndo jioni hapo umetoka. So una imagine situation utafikiriaje?
Yeah, no.
So tukaishi pale sasa, venye nilikuwa Nairobi, venye nilikuwa bado because madhangu nimemjengea, nimeajiriwa. Nilikuwa sijajiajiri. Nimeajiriwa. So mamangu akaniambia tu kitu kimoja, babangu, mimi natamani kuishi nyumba ya mabati. Yaani ile bati juu, mchanga chini. Because mostly kwa ile makuti, zile miti za minazi zile. So nikamwambia, sasa venye nilipata kiuwezo kidogo, nikasema, hey, sasa madhangu mpaka furahi.
Lazima ishi poa.
Napiga madha mwanzo mimi mwenyewe hata kienda kulala kwa sababu nimetembea fresh. Lakini nikakuja na nikamwita bro wangu mkubwa anaitwa Majuto. Nikamwambia, "Buda, sikatai madha amesema ABCD. Lakini sasa pale boma pale walionaje? Because pale baba mdogo, baba mkubwa, maneno kibao nini." Akaniambia, "Basi tuhamie kwenye shamba yetu." Tuko na shamba kidogo distance kama 3 kilometers away, ile boma kubwa, shamba la mzee. Kwa sababu mzee alikuwa ameaga. Fresh. Kaenda pale nikatafuta fundi fresh, nikampigia kinyumba chake fresh cha room cha No, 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 no.
Yote mshaanza hapa?
Huku bado kitambo mzee.
Oh, kitambo bado.
Nilikuwa bado nimeajiriwa sasa. Sasa hapo unajua sasa ni mshahara nilikuwa nilipwa 2,000 kwa siku. Na kujenga si bei ghali sana. But nikasema babangu, mamangu lazima Aishi poa.
aishi poa.
Nikamjengea room mbili na sitting. Mchanga chini, juu bati. Kapiga fresh. Nilipomaliza kaniambia kuja, kanienda kutemea mate fresh, kaniambia sasa nakuombea ujenge. So hiyo time sasa ujue najenga, nilikuwa sijakuja Syokimau. Nilikuwa bado niko Lang'ata.
Sasa umekuja Syokimau umelipuka.
Sasa nikuja Syokimau nilipuka. Sasa venye nilikuja Syokimau bro, pale ndo nikajijengea permanent house yangu, three bedroom.
Nyumbani pale.
Three bedroom, kila kitu fresh.
Nice.
Permanent kabisa. Mawe nini, block, kila kitu fresh. Nikapiga, nikamalizia mamangu, si nilimaliza yangu sasa madhangu ananiambia kitu kimoja. "Baba, hapa nyumbani si unajua sasa choo ni kwa maporomoko. Yaani ukijisikia haja nini?
Nenda kwa maporomoko. Akasema
Maporomoko ni porini ama?
Huko maporini nini, kwenye mabonde mabonde huko najificha, umaliza shughuli zako narudi home. Akaniambia, baba, hii aibu.
Haiwezi.
Fanya jambo. Akasema kwa sababu kiweza niko nacho nitafanya jambo. Katengeza ile choo ya nje. Kila mtu anaweza tumia, kuna bafu, kila kitu nini, fresh. Nilipomaliza hiyo nikapiga kama mwaka mwingine nikanunua gari sasa. So tuseme Syokimau kidogo imenifanyia vitu vingi.
Imekufanyia vitu vingi.
Saa hizi niko na gari, niko na home nimejenga, niko na familia.
Uko na kwako umejenga, una familia,
Na yote sababu ya chips na shawarma, si kitu kingine.
Hiyo tu.
Chenye pia najivunia, juzi tu kama week ago nimenunua kashamba mahali. Au hata kama si kwetu, pande za Kangundo, kaploti tu. Nilinunua nikasema aka lazima nichukue. So bidii. Bidii na kujituma. Na kuweka, yani ni kama ile kazi yako unafanya kila siku uko pale because unajua hii kitu ndo inanilisha. Lakini kila kitu kibeba kama nini, tuseme kama mkate, haitakusaidia. So mimi chenye naweza sema changamoto ziko.
Changamoto. Na ndo tunataka tujue changamoto gani kubwa sana tangu, sema kwanza tangu sasa umeanza hapa. Hii hapo umeanza lini?
Hii hapa niko na 7 months.
7 months.
Sababu nilikuwa pale mbele ndo nikapo hiyo space.
Ndo kuja hapa. So hii ni kubwa kuliko pale.
Eh, hii ni kubwa kuliko pale. So changamoto ziko because unajua binadamu ni wa maajabu kidogo, because ukianza mtu anakupenda. Lakini akiona venye kidogo una grow, unafanya nini, chuki nini, wivu, because si kila mtu anapenda mwenzake.
kuendelea, wivu unaanza kuingia.
Because kuna time
Nishakuona ukikinukisha sana kwenye mtandao.
Sometimes nakinukisha kwa sababu kinaboa. Unajua kitu yani napiga ile yenyewe. So kuna time mimi kuna kanjo alikuja. Kaniambia wewe una makosa hivi na hivi na hivi na hivi. Kumbe ni washikaji tu wametoa mapesa ili jamani baniwe license yangu. Nikamwambia kitu kimoja fresh.
Unasema pia hapa kuna competition pia.
Competition iko like sasa unajua mimi kitambo. Because mimi acha kwambie, mimi ndo nimefanya hizi shawarma. Yaani tuseme kitu kimoja. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kuwa na pesa hana idea. Mind yake ni kuona Clemo anafanya hii, journalist sinampea. Acha mtoto wangu nimpeleke ama acha nifanye hii. But hajui wewe unakuona baraka zako na mambo yako na Mungu venye amekupangia.
Na njia zako pia.
So watu wengi wameiga sana kunicopy, but by the end of the day wanafeli.
Nafikiri kitu gani kinakufanyia unakuwa unique?
Okay, mostly mwanzo mimi chenye nafanya, unajua kazi ya shawarma ni tricky.
No.
Kila chef ukimwajiri anakuja na ujuzi wake. Ama anakuja na kile ambacho anakijua. Lakini mimi mwenyewe ndo niko field daily. Ushanipata? Kwa unajua marination zangu mingi, masosa zangu, I'm the one, mimi ndo najitengenezea. Hata nikisema leo na travel naacha mtu hapo, nahakikisha kila kitu nimeset. Lakini ukiajiri mtu leo, kesho akiondoka anaondoka na vitu vyake. Na machef siku hizi wamejanjaruka. Si kila mtu anakuja pale kuonyesha wewe. Anakuja because ako kazi, hakuja training kufundisha mtu. So napata mwisho wa siku inakuwa kidogo tricky. Na ndio maana ukiajiri mtu leo, kesho mtu akienda nasikia duka imekufa. But me, I thank God kwamba ni mimi mwenyewe ndo niko field each and every day. Because mimi naweza kwambia bro, hapa Sunday huwezi pata nafasi ya kukaa.
Kumeshona.
Kumeshona kabisa.
After church watu wanamwagika hapa.
Kabisa. Mwanzo kuna church fulani inaitwa Destiny. Wao jamaa barikiwe sana, mama vijana ma Gen Z. Wakitoka tu Destiny hivi,
Makastoma wako wakubwa ni ma Gen Z.
Ma Gen Z mostly. Tuseme 50% ni ma Gen Z.
Hapo unauza nini na nini na nini?
Hapa ni fast food mostly, shawarma, kuku, chips masala, chips mayai. Yani tuseme mostly fast food. But sasa kuna mpango tunataka kuongeza choma hizo chips mayai nini. Hata sasa yako unaletewa sasa upige usikie.
Oh, zege.
Eh, zege, ile Mombasa tunaita zege.
Bwana, tunaenda kutandika chips. Ushaikula chips zege ndani? Chips mayai. Utaiona. Inaleta hapo utaiona. So bro, umefanya saizi kwa muda. Tuseme haungekuwa unafanya kile ambacho unakifanya saizi, ungekuwa unafanya nini?
So, okay, mimi idea yangu kubwa before ni kwa high school, mimi nilikuwa natamani kuwa artist mostly.
Msanii?
No. As in, kidogo hapo nilikuwa nataka kuwa journalist. Because nilikuwa napiga piga kidogo hapo, nilikuwa na journalist club. Ilikuwa Mnyenzeni Secondary. Ilikuwa journalist club, nilikuwa tunainvitiwa vitu vingine tofauti tofauti. So tulikuwa tunafanya. But sasa mimi mostly nilikuwa naandika mashairi. Na uzuri ilikuwa pale nilikuwa nasoma na nkoli yangu. Ushanielewa? Because buda yangu alikuwa na wife wanne.
Oh.
So kulikuwa na nasoma na nkoli yangu ambaye ni mtoto, mama yake ni mtoto wa mama yangu mkubwa. So kwa ule jamaa ako poa sana kuandika mashairi. So akaniambia, wewe ndo utakubeba kufanya kitu. Tujue venye taenda.
So mostly kwa tu kama masherehe tunapokezana hivi. So nikasema lakini mostly venye mimi najua kutunga hizi mangoma sana, kwani nisipige hii? Mimi nilimkatisha mimi okay, nilikuwa nimetembea mpaka some producers Mombasa. Namjua MED.
MED mwanangu sana.
Namjua MED, namjua Mobis. Mobis, namjua anaitwa nani huyu mwingine huyu alikuwa SQ Records. Tu SQ Records huyu jamaa.
MED ni wa Jungle Masters ama ni wapi?
At City si MED, kuna producer fulani hapo alikuwa Tajika wa Mombasa.
tajika wa Mombasa pia.
So na watu ambao najua, hata kuna time nilikuwa nafanya back vocals huko kwa Mobis.
Kwa hivyo unasema kama haungekuwa hapa labda ungekuwa
Ningekuwa na kiwasha.
Haujafikiria kwani kuingia studio? Bado unaweza piga hapa na ukaingia studio. Ama
Nitafikiria hiyo.
Ama unaona muda ushaenda.
Hakuna muda kuenda, kila kitu kwa muda. So nilikuwa nipiga pale fresh. But bado ziko bado.
Hebu tuongee siku yako inakuwagaje? Useme ukiamka asubuhi unaamka saa ngapi? Shughuli gani na gani na gani mpaka unafunga?
Okay, cha kwanza lazima mimi daily kuamka saa 11 niko macho. Sababu kuendea boneless nini? Kwa sababu shughuli si City Market.
Unaendea wapi? Kila siku?
Kila siku. Unajua, Daily lazima fresh.
Daily?
Na kama sitarauka, unapeana mzigo town hapo Countlink, wanaishukishia hapo, wanaleta mpaka hapa. Lakini unajua sasa si deal ni moja peke yake. Nafanya caterings pia za shawarma, za events, nini nini. So mahali kama kuna events niko na mashine extra, naenda na nafanya setup yangu, napiga shughuli, wananilipisha venue, nalipa, napiga shughuli.
So tumeamka, nataka unipatie tu breakdown ya siku yako. Tumeamka saa 11, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi.
Okay, so nikiamka saa 11, cha kwanza kabisa ni kufuata boneless. Nikifuata boneless, unajua naenda na gari yangu. By the time nifike hapa, by the time nifike hapa inakuwa kama 7, because hapa tunafungua 7:30. Yeah. So ukifika hapa najua employees wangu wamefika. Washafanya usafi, washafanya everything. So kama ni jamaa kupeel viazi anapeel. Kama ni marination zangu natengeneza kila kitu. So by saa 4 kila kitu iko ready. Tunaendelea maisha, tunapiga hiyo, kufunga tunafunga saa 4. Saa 4 usiku daily.
Umesema Sundays ndo siku ambayo unauza sana.
Tuseme Friday, Saturday, Sunday. Mwanzo mostly watu wako home. Niko busy bro.
Siku mbaya gani gani? Yani ile siku na tuseme ni mbaya, labda mauzo hivyo yako, ile siku ambayo unasema leo busy iko poa.
Siku yangu naweza sema ambayo iko sawa maisha yangu yote ni Tuesday. Tuesday iko ever slow. Hiyo Tuesday hiyo iko slow pia, but nashukuru because chenye napiga pia kuna mwingine akitamani. But Tuesday kidogo iko slow.
Umesema uwekezaji ukiangalia kwa haraka haraka, hesabu haraka haraka tunachezea milioni 2 kwenda mbele.
Milioni 2 venye nimewekeza nafika because unajua sehemu ya nyuma yote ya kukaa nimejitengenezea, ilikuwa kiwanja.
Umejitengenezea mwenyewe?
Ilikuwa tu ground kabisa. Ilikuwa kiwanja kabisa.
So hapo umelease ama?
Tumeandikishana na mzee mwenye nyumba. But mzee poa sana. Hana mambo mingi. Because nilichukua hizo shop mbili za mbele hata ilikuwa hazina tiles. Nikaset tiles alafu nikamwambia mzee, vipi kwa nyuma naweza pata sitting area? Akaniambia, kwa hiyo kama wewe cheza tu kama wewe unaona.
Kama wewe.
Lakini mwenyewe venye alikuja nishimaliza alifurahi. Ananiambia, hapa sikuamini utafanya kitu kama hichi. Sikuamini kabisa. But chenye umekifanya piga zaidi. Nikamwambia sawa, acha nipige.
Ndoto yako kubwa ni gani bro?
Ndoto yangu kubwa bro, mimi okay, mimi yani chenye mimi nataka, yani ndoto yangu kubwa chenye waga nakifikiria daily. Mostly waga natamani kusaidia vijana wenzangu sana.
Kuwasaidia kivipi?
Oh, unajua sometimes maybe unaweza kuwa na tuseme ni kama ka foundation fulani. Shanaelewa? Kale ka foundation ukatengeneza kana motivate watu wengine.
Yeah.
For example, saizi tuseme, saizi nikipata kiwezo, shanaelewa? Naweza sema hata nifungue ka football club ama nifungue ka studio kangu, kanini, shanaelewa? Ili vijana wale ambao wako na talent kule ambao hawajiweza, akifika pale akipiga ile nasukuma mbele. Shanaelewa? Because unajua, acha kwambia tu kitu kimoja, katika maisha yetu ya haraka haraka ama ya huko nyuma, unajua kuna watu wengi wana vipaji sana huko nyuma, lakini ile support hawana. Kama venye umekuja hapa kunishika mkono, huu ni Chari, acha niende.
Yeah.
Ushanielewa?
Yeah.
Sasa ile mama akileta hapa, kuna mtu mwingine atatamani kufanya, kuna mwingine anataka kukifanya lakini hana uwezo. Itakuwaje? So mimi hicho mostly nataka kupiga, ndio maana. Alafu kitu chingine chenye Kabisa chenye nataka nikipige zaidi. Ile kusupport watu. Unajua, acha nikwambie kitu kimoja Clemo, katika maisha yetu, waweza jiona uko na shida.
Yeah.
Kuna mwenzako ana shida zaidi yako.
Zaidi. True.
Nakumbuka kuna siku moja ilikuwa niko town, yani nimeacha gari nimepanda kwa matatu.
Yeah.
Nikapata mzee amebeba mtoto wake hivi.
Yeah.
Mtoto hajiwezi. Mzee anasema mtoto ako 20 years, ako ABCD na hajiwezi. Nilitamani kumpiga picha ile kwa sababu kuna time nilishikana na Eric Omondi. Kuna mahali alikuwa anapita hivi akitembea.
Ile akitembea ile akiwa anaenda Mombasa.
So kuna time nilipeleka kama gift.
Yeah.
I thank God alipokea. Kapiga masnap nini nini fresh. Fresh Chari, keshia.
Yeah.
But nilitamani ule mtu nimpigie kwa sababu najua ana support watu ama anasaidia watu, nimpige picha nimtumie. But unajua kupiga mtu bila picha, bila idhini.
Bila idhini yake, noma.
So akasema tupeleke kwa matatu, mwenye kuna chochote. Ushanielewa?
Yeah.
Kila mtu akamsupport.
Safi. Umekuwepo kwenye hii biashara kwa muda. Saizi wewe ni noma. Umesema yani ikija mambo ya fast food au shawarma, unafikiri kosa kubwa ambalo watu huwa wanafanya hasa kwa biashara ambayo wewe unafanya, kwa sababu kuna wengine pia wanaifanya, ni gani?
Syokimau Okay, kosa ni moja mwanzo, kukosa knowledge ya kutosha. Ushanielewa? Knowledge. Knowledge ya kutosha. Unajua bro, before uamue kufanya kitu, umekifanyia research ya kutosha mwanzo. Because mimi kwa mfano, nikupe tayari mfano mimi, kuna shawarma zaidi ya sita zilifunguliwa na zote hakuna. Yaani ni mtu anakuja, "Chari anafanya hivi, acha mimi nami nifanye, nauza." Mwisho wa siku, unajua ukifungua kitu, fungua ile kitu, hii kitu nisaidie. Lakini mostly wanafungua kitu kwa sababu mtu fulani afaa na mimi nitafanya. Sivyo? Kitu ingine katika hii industry yetu ya chakula ama food market yetu, lazima kila siku nafanya research. Because mimi sikufichi bro, naweza sikia kuna jamaa anapika shawarma noma kama Lavington. Nitachukua gari yangu nitaenda kama customer. Nikabite shawarma yake nisikie nini ameweka na nini siweki.
So kila siku unajifunza.
Kila siku usifike.
Yeah.
Yaani usijione umefika, kila unafanya research. So that unajua you must be unique. Mimi niko unique kivyangu, hata fries zangu ukionja ni tofauti na za watu wengine kabisa. Sana. Ndio maana hata saizi hapo nimetengeza base ya mshikaki because me I need to be unique.
Yeah.
Unajua kuna watu wengine akifeli mtu anaanza kuingilia mandazi ni, but mimi nimesema strictly fast food.
Ya kwenda.
Ya kwenda, si ya mchezo. Yaani hiyo ni ya kwenda.
Unajua kudeal na chakula bro, chakula ni kitu sensitive.
Sana.
Kuna time unaweza deal nayo iende backfire, au labda mtu aje alalamike nini. Kwako kwa muda tu umekaa, ishaitokea labda situation ile?
Hizo situations zinatokea, lakini unajua kuna mtu mwingine ni yule amekuona unafanya kitu fulani vizuri, anataka kuvunja ile motivation yako ishuke. Na mimi kuna customer mwingine akikuja kwangu, akiniambia kitu fulani, waga namwangalia. Najua huyu ni wa mkweli ama ni uongo. Alafu mostly mimi ukinipa kitu kama hiyo, mostly mimi nakurefund. Si kurefund pesa.
Yeah.
So umepewa chakula mbaya, nakupea chakula nyingine.
Yeah.
So naelewa hata kama delivery takulipia. Because wewe ushaka, kama for example kuna mzee nimeanza na yeye like, tuko na 4 years saizi. Ni customer wangu sana. Mpaka saizi amehama, anaishi Isinya. Alikuwa amejenga Syokimau kati ya watu wake, sasa anaishi Isinya. Every Saturday anataka shawarma 10. Anapelekewa Isinya.
Shawarma 10?
Shawarma 10 Isinya. So you can imagine from Syokimau to Isinya analipa 1500 transport. Because of what? Anakubali ile kitu yako.
Na bei nzuri mwanangu.
Affordable.
Yaani shawarma na chip salad 350. Nzuri, nzuri. Sawa. So, una mpango gani? Hii ishajipa. By the way, tuko Syokimau hapa guys. Katani Road. Kabla ufike tu hapo Twins. Sehemu iko hapa hivi, chemba moja nzuri. Unaweza kuja hapa hivi na watu wako ukaja ukaenjoy. Chari Shawarma, niko na, umesema jina lako? Sasa watu wanakujua kama Chari sasa.
Watu wajua kama Chari. Watu wengi wajui jina langu.
Jina lako likuja lika
Hawa walipoteza.
Bwana, tuko na Chari Shawarma mwenyewe ndo huyo hapa. Of course, my brother ametukaribisha leo, tutapiga naye story. So what next? Sasa hii ni kama ishajipa hii, iko sawa. Mpango labda ya kuongeza branches zingine?
Mpango uko, lakini sasa inaangalia sana, nimepiga mahesabu. Events ziko na pesa poa sana because waga naitiwa sana. So napanga mostly kuinvest sana kwa events because kama tuseme ile ya ilikuwa Safari Rally Naivasha, there's a friend of mine alikuja akaniambia, "Chari, tukapige." Na hiyo time ilikuwa niko na mashine moja extra. Ilikuwa tu this year.
So tukaenda pale, sikufichi bro, tutoka na more than profit kama more than 150,000 2 days.
2 days.
2 days, you can imagine. Na ilikuwa tu mashini moja. Na nimeenda tu mimi na yeye. So plan yangu hata unajua bro, acha kwambia, first of all niko na pesa. Lakini chenye kinatumiza sana stima. Stima ndo ni noma, inakunywa sana token sana because kila kitu ni stima. But wangepunguza tu kidogo bro, tuko pesa mara. Because kwenye minitoa mpaka saizi bro, mimi sikufichi, kuna maparo paka nakuja, niko na dona nataka mfulie mtoto wangu kama hii. So naona saizi watu wengi wananiangalia sana.
Nataka upatie ushauri.
Ukiangalia vijana wengi wa Syokimau wanaangalia sana because hata watu wakinishtuka wenye nilikuwa nakuja hivyo wanashanga na drive, nashtuka, "Oh, jamaa vipi?"
Vipi huyu? Ni hii tu peke yake ama?
Ni ama kuna mambo mengine, lakini sasa mostly mimi waga niko hapa.
Yeah, so anajua tu ni hii.
So mimi napiga tu, lakini unajua kila kitu cha unakifanya lazima uangalie mbele na chenye unataka kuachieve. Alafu unajua most sisi mayouth starehe. Unaelewa?
Exactly.
Starehe ndo zinatufanya sisi mambo mengi yana backfire sana. But mimi mwenyewe nilijiambia kitu kimoja, kulewa staki, kuvuta staki.
Oh, ulewi.
Acha niangalie kwenye nimetoka na kwenye nataka kwenda.
Mademu hutaki.
Ah, niko na wife mimi. Mama Chari waga ananingoja daily.
Ni noma. Kwa kijana ambaye anataka kuanza biz, especially biz ya fast food, ushauri mmoja ambao unaweza mpatia, lakini pia vile vile unajua unaweza mpatia ushauri na kikubwa pia ni kumwambia capital. Sawa, si lazima tuanze kubwa kama hii, kwa sababu pia ulianzia sehemu. Kwa yule anataka kuanza kadogo tu startup, anafaa kuwa na hela ngapi, na ushauri ambao unaweza mwambia kulingana na tajriba ama experience ambayo uko nayo?
Okay, unajua kama vile nimekwambia, unaona kitambo tulikuwa tunafanya shawarma peke yake, lakini mostly tulikuwa tuko wenye walianza walikuwa kwenye malls. Unapata mtu ameenda kwa mall amepewa lease kama 5 years, amepewa tu just space ya kuweka tu stand ya shawarma na maisha yanaenda. So before miche inaweza washauri, before anze fast food, make sure how to learn it, uijue vizuri. Ujue mwanzo ukifungua kitu yako unakuwa unique kivyako. Ushanielewa? Ndio maana mimi slogan yangu kila siku inazidi kupanda kwa sababu mimi niko unique. Alafu mimi siendi na upepo wa mtu. Mimi naenda na njia yangu tofauti. Wewe kuja upige kelele siku mbili tatu umeenda, mimi bado niko. Because unajua sasa mostly chenye kina Syokimau chenye kiko saizi, copy pasting. Tunaelewa? Copy pasting ndio imezidi sana. Chari anafanya hivi, mimi acha tafanya. Mwisho wa siku imebounce. Because hata ukiangalia wote wenye walikuwa wanafanya, wenye wanafanya saizi, wote walikuwa clients wangu.
Yeah. Kwa hivyo wamekuja wamekopi. Wewe wakikopi unaongeza.
Mimi naenda bomba because sasa unajua ni moja, unajua fast food ni ile secret yako naiweka. That's why hata mimi nikiajiri employee hakuna kitu anajua. So long as unajua kuportion shawarma, I'm okay. Mimi sina shida. Vitu zangu zote na blend, masauce zangu, ma garlic sauce zetu, kila kitu najitengenezea, na sitengenezei hapa. Natengenezea kwa hao. So by the time mimi nishike, umefanya kazi ngumu sana. Because kuna time hata kuna kijana aliombewa job hapo ya shawarma. Kumbe jamaa ametumwa Angalie tu mambo yangu venye naenda, lakini mwisho wa siku alikaa mpaka mwisho akachoka.
angalie, kuchunguza. Katoka bure.
Because mi sauce zangu kila kitu nakuja nazo, marination zangu zote. Hazitengenezei, nazitengeneza kwa hao, utajua saa ngapi?
Hakuna.
Na huwezi jua hata kwangu naishi wapi. Sasa ni mtihani.
Capital.
Capital.
Kwa yule ambaye anataka kuanza.
Mtu wa kuanza kwa sasa hivi, kwa sababu mambo yamebadilika kidogo, akiwa kama na 250 itakuwa sawa.
Kwa sawa.
250,000.
Hiyo tunaongelea pamoja na space nini?
Space, everything, ile kastall kadogo ni ka kwanza 250,000.
Pamoja na hiyo ndio itatosha kuchukua machines na nini?
Machines, kila kitu sawa. Lakini asipate tu mabroka akamgonga. Apate tu mtu clean heart ameamua kumsaidia. Because mimi sikufichi bro.
Upo tayari kwa mtu ambaye anataka, labda yule ambaye ataona video.
Kuna watu wengi sana bro.
Anataka ku reach out, uje labda umshauri, umwelekeze.
Acha nikwambie kitu, kuna mama alikuja hapa. Alikuwa base center huko Kayole. Alisikia tu kuna jamaa anaitwa Chari. Alikuja mpaka hapa na toy yake. Alikuja Sunday. Akaona venye kume chrome. Akakuwa, "Buda." Because Sunday unajua natumia machines mbili.
Sundays.
Sundays.
Weekdays ni moja.
Weekdays ni moja, but Sunday niko na machines mbili. So jamaa akakuja, alafu nini sasa from Friday kuendelea, Friday, Saturday, Sunday kuna hizo maplata na pilau. So mother alikuja akaniambia, "Chari, nataka tu nipe secret ya kitu." Mother kumbe ametafuta duka Na hana kitu ya kufanya na pesa ako nayo, but ana kulutari ya fast food, ako na fast food, but si vitu kama zangu.
Kama zako.
So nilienda pale nikaangalia chenye nafanya, yani unaona ile mtoto akikufuata, unajua huyu mtu anataka kweli msaada. Nikampa 1 2 1 2 1 2 1 2. Sasa duka imeamka, bro. Imeamka sana. Alafu ukiangalia tu vijana wengi, mimi nimetrain kama vijana wengi sana shawarma wa home mostly, because waga naambia mtu kitu.
So una train at a fee ama ni ile tu wewe kuja?
Kuna tafiki na kuna ule mwingine mimi mwenyewe clean tu nimeamua acha Nikupee.
njoo.
Because unajua huwezi kaa na mtu wa kwenu maisha yako yote. Lazima mpe kichwa kujiguide endelee. Unajua huwezi kaa na mtu alafu atoke bila.
True.
Ushanielewa?
Yeah.
So nilikuwa nampa guideline, wewe ukitoboa. So hata kaka, kuna mwingine nilikuwa naye alichukuliwa na former boss wangu hivi. Former boss wangu alimtoka ambia, "Ah, clean heart. Chukua. Hiyo ni mkono wangu nini na mimi ni wewe isingekuwa hapa ni wewe fresh Ishi naye."
Ishi naye.
Yeah. So kusaidiana kupo. Lakini inabidi umekujaje? Usikuje shortcut.
Upo vocal sana kwenye mtandao anapokuja kwenye masuala na biashara yako. Tuongelee mambo na social media kwa sababu kwa time pia unaingia pale live una advertise vitu vyako. Imeplay part gani as far as Chari Shawarma is concerned?
Imenisukuma sana because sometimes napata calls kutoka Kitengela, Buru, kama Buru niko na mteja mmoja wa every Friday akitoka mosque, ni mzae, akitoka mosque lazima kule shawarma every Friday na familia yake yote. So ni deal amenipea. Ukiangalia hapa niko na church inaitwa Catholic, wako wananipea deals pia kwa sababu there's a time Na yeye kupitia tu mtandao, wengine wanajua physical, but mtandao pia umecheza play kubwa because napata mtu wengine walikuwa hajui Chari ni okay, jina lilikuwa lipo but watu hanijui.
Yaani kupitia mtandao.
So venye nilianza kuingia mtandao, okay, ndio sisi tulikuwa tunaona mzae, kumbe ni kijana tu anajigrow nini. Kama time kuna mzee alikuja hapa, akakuja tu fresh, kwa sababu estate yao mzima kila watoto wote wanaimba Chari kwa Chari kwa Chari. So akakuja siku moja kuuliza, huyu Chari ni nani, nataka kumjua. Mzee alikuja mpaka pale akaiti, "Ah, Chari ni nani?" Naambia, "Ah, Chari hayuko." Na ni mimi niko hapo. Blanda, kuna mama fulani akaniita hapo, "Chari mambo," nikatia shawarma mbili. Ikaleta issue. Sasa akaniambia, "Eh, you are good, unafanya kitu poa sana. Cha unakifanya soda." Mimi nilikuwa naona tu ni mzae. Kumbe wewe ni kijana, piga hii kitu. Piga hii kitu kabisa. Anaambia usiangalie nyuma. Because anaambia wenzako huku saizi wako na madegree, wako na madiploma, ni walevi, kitu ya job wataki. But umeamua kupiga hii kitu. Piga kabisa kama ninakusaidia.
Aha. Mojawapo ya vitu ambavyo vijana waga vinatupoteza ni ile mafanikio yakishakuja, sherehe pia zinaanza kuja ama zinaanza kuongezeka. Wewe umewezaje ile kusema kuwa mimi bwana, let me focus na biz? Umesema mambo ya pombe haupo, uvuti, hautafuni, yani wewe ni Kazi na familia.
Fresh tu.
Umewezaje hilo?
Okay, unajua mwanzo kinaletwa na company. Bro, mimi naweza kuambia mostly naweza survive bila rafiki. Naweza kuwa na wewe na rafiki yale, mimi naweza piga tu story na wewe kibiashara.
Si ati ni ushikaji.
Eh, si kiushikaji.
Kama ni ushikaji, ni ushikaji wa biashara.
Ushikaji wa biashara. Because mimi boss wangu aliniambia tu kitu kimoja. Unajua mwenye alikuwa ameniajiri alikuwa yeye mwenyewe alikuwa Mjaluo, lakini bibi yake Mkikuyu. Aliniketisha akaniambia kitu kimoja. Ukitaka kufanikiwa, ushanielewa, usiangalie mwenzako anafanya nini. Cha kwanza, angalia na ile kitu yako yenye wakifanya. Cha pili, hizi stories zenye unazisikia zote, kuna mtu atakuja kupigia stories zenye hazieleweki. Sawa? Na kuna ule rafiki atakufuata because anajua uko nacho, utampeleka mahali fulani leo na utalipa. Ushanielewa? Ashakurudisha nyuma.
Ulikuwa unakunywa kitambo?
Ah, sijawahi.
Hujai kunywa kabisa.
Okay, tuseme tu kweli familia yetu hakuna mlevi.
Hata pale Mombasani nini
Ah, wako wale watoto mama zangu mdogo because
Nasema ni wewe hiyo hata time unaishi Mombasani pale nini?
Ah, noma sana.
Ajengia kijiweni pale akapiga mboko nini?
Bado bado. Niligusa tu pengine hapo kitambo, lakini kitambo sana hata siwezi kumbuka. Lakini kona hii haitanisaidia because ukiangalia yale mazingira yetu alafu ukiingilia mnazi shughuli yaishia huko huko. Hata kupatikana kuna watu sasa hivi hata mjini huwezi waona. Yeye ni mboko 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 hivyo.
Hivyo. Tukiangalia hapa imekamilika. Yaani imesimama nadhani ndani utachukua chukua watu waone exactly kama tunaongelea. Lakini kwako wewe ni kitu gani unasema bado hiki kinahitaji, nafaa kuongeza hiki, nafanya hivi?
Hapa bado nataka niweke screen nyingine ya ball.
We.
Mwambie lete shawarma mbili za pocket, eh. Alafu soda gani?
Soda.
Minute Maid.
Yeah, Minute Maid.
Minute Maid. Nilete tu na glass, eh.
Noma. Mzee, vitu viko hapa. Sasa tumalize interview. Hii haihitaji mambo mengi. So kama hivi, hii ya ngapi? Baadaye kuna hiyo story tulikuwa tunaongea kwanza. Ni vitu gani ambavyo unasema bado? Unasema screen?
Vitu bado. Nataka niongeze screen fulani hapo ya ball. Niweke DS.
Watu wanakuja kuona mpira hapo?
Na hii wanawatch tu na hii. Sababu nimeweka wifi nini nini, so naingia direct YouTube, wa vijana wanacheki ball. But pia siku ya ball huwaga najaga sana, wanapiga ma snacks, masamosa, makebab. Inanisukuma pia. But nataka ni haijafika penye nataka. But na imani Mungu atafikisha penye nataka.
Atafikisha. Yeah. Alright. Kuna wale ambao wanataka kuongea na wewe, labda kwa train, kwa guide kuhusiana labda kwa ule ambaye anataka kufungua, vitu kama hivyo. Uko wazi kupatiana contact yako?
Mimi iko free. TikTok kwa bio pale. Chari Shawarma and Fries, TikTok kwa bio namba yangu. Unaweza ni search pale. Kama unataka msaada kwangu, niko free, unaweza ni check tuongee. Alafu pia kama uko na events mahali fulani na unajua unataka na shawarma, pia unaweza ni check because niko na mashine pia za events zote. So ukitaka, kama uko na events pia unaweza nishtua. Chari mwana niaje, kuna events 1 2 3, fanya ABCD, Tupige shughuli.
Namba?
Namba ni 0743 360 534. 0743 534.
360 534.
Yeah.
Right, bana, mnaweza mpigia. Pia vile vile mtaka delivery unafanya?
Tunafanya deliveries pia, niko na madelivery. Tuko Glovo pia. Tuko Glovo, yeah, tuko Glovo, yeah.
Kubwa mzee.
Eh, tuko Glovo.
Hautaki mchezo.
Na nashukuru sababu napiga sana. Sasa hizi niko na almost 3 months, but venye napiga si mchezo. Hata ukiangalia pale kuna majamaa pia wa Glovo washafika, wanapiga vitu zao wanaenda.
The fastest ushatumana ni wapi?
Mingi sana. Because nafika mpaka Athi River Great Wall.
Oh.
Huku kuna delivery moja ya Mara. So watu wanachangamka.
watu Wanachangamka.
But
now, tuongelee hiki ambacho tuko nacho hapa mbele. Hii sasa inaitwaje?
Hii ni kama platter.
Platter.
Ni kama platter, so kuna mambo yote hii.
So hapa kuna machips ni nini, mazagazaga.
Kibao.
Hii ni how much?
Hii inakuja Hii sinia inakuwa ya watu wawili ni 18, ya watu watano.
Sinia kama hii. Hii ni watu wangapi?
Hii ni watu wanne.
Watu wanne.
1800.
1800. Jamani, onyesha onyesha hapa hivyo waone kile ambacho tunaongelea. Umeona?
Wacha kuchukulia kitu. Ikawa kidogo kuchukulia kitu amesahau.
Vitu vinapigwa hapa bado nao. Mbona serious? Bwana, ndio hivyo bwana, tukimalizia, yes, sasa tuingie kwenye msosi sasa. Ile mida ambayo tulikuwa tunangojea. Bro, shukrani sana kwanza kwa kutualika.
Karibu sana bro.
Place moja nzuri, amazing. So ongea na mafans wa Kenya wanakusikia. Maneno yako ya mwisho tu. Tukifunga mchezo.
Okay, mimi naweza sema kitu kimoja, jamaa, maJenZ, tuseme mavijana tusapotiane sana because mostly unaona Syokimau tuko mavijana wengi sana, tunafanya biashara tofauti tofauti. So tusapotiane sana. So pale nje kama kuna jamaa anataka msaada wako na unaona unaweza msaidia, si lazima mtu mpe pesa. Mpe kile ambacho Mungu amekubariki nacho, akajisaidie mbele. Lakini ujue unakifuataje. Ukifuata tu kwa uzuri, mimi nataka unisaidie hapa na hapa na hapa, maisha iende mbele. Because sote tunakusaidiana. Because kama sasa umekuja hapa Clemmo, yani ni ile, umejua Chari ni kijana, anapiga, acha nimsupport. So kwa nini support mwenzako?
Hivyo.
Yeah. So karibuni sana nyote Syokimau. Watu wangu wa church mazee. Destiny. Mazee nawapenda sana. Mnanisupport sana mazee.
Kuna kitu nilikuwa nataka ushauri vijana. Wewe story yako kwanza mwanzo umesema umeanza form 4, hali haikuwa poa maisha, haukuweza kujiunga labda na chochote. Lakini haukukaa tu, haukuanza kulalamika, ulijituma, uliingia ukaanza kuuza mtumba, ukajipata mjini, mjini umeajiriwa, sasa hizi umejipata kwa kwako, umeajiri watu. Una watu wangapi ambao umeajiri?
Hapa sasa niko na watu saba.
Kuna watu saba ambao wako chini yako?
Wako chini yangu hapa, lakini kuna watu pia wa caterings wako. So wa caterings niko na watu watatu. Mostly hao wanatengeza masamosa na kebab, na mimi mwenyewe ndo naonyesha chenye mimi nakifanya. Because ukija kwangu, hata kama una ujuzi wako, kuna kwangu mimi kuna venye nafanya. So utafanya, although tuko na clue, mimi nitakupa chenye nakifanya. So niko na watu kama watatu, hao ni watu events. Kama Kama Friday tutakuwa Kitengela. Kutakuwa na event fulani. Kuna club inafunguliwa, jamaa amesema njoo changamke. So ninaenda kuchangamka.
So hii yote ni wewe ulikataa kukaa, wewe ulikataa kulalamika, uliamua acha nitoke nijitume.
Eh.
Kuna vijana najua mtaani wako wengi ambao wanacheki. Mtu analalamika, jamani, oh, labda nimemaliza chuo kikuu, niko na degree yangu, niko na masters yangu, sijapata kazi. Ni sawa, kuna uhaba wa kazi of course nchini na ndio janga kubwa. Lakini kama wewe ulikataa kukaa nyumbani, wewe unaweza mshauri vipi?
Okay, unajua shida yetu ni moja. Once mtu akienda shule akisoma akiwa na PhD ama degree ama amequalify tu kitu fulani, kuna ile maringo inakuja kwamba okay, mimi siwezi fanya kitu fulani because mimi elimu yangu iko mahali fulani.
Hii kazi
Lakini mimi unasema kitu kimoja, kupata elimu sio kwamba eti ndo kupata kazi, cha kwanza. Kwa sababu mimi ile elimu yangu ndogo ambayo niko nayo ndo inaniguide nafanya hichi. Because napiga mahesabu, ningekuwa sina elimu kabisa, singefanya hichi. Singeweza kucontrol biashara yangu vile inatakana. But kwa sababu ile elimu yangu ndogo naweza kuongea Kizungu poa, naweza interact na watu vizuri, naweza jua huu ni buyer mzuri, ndio maana ni control. So mtu usikuwe na degree yako na wewe ni kijana unatamani kazi kubwa. Anza pale chini.
Yaani kwa ufupi usichague kazi.
Usichague kazi because acha nikwambie kitu kimoja, hata wale wenye pesa wengi, matajiri wakubwa wa Kenya, they are businessman. Hakuna ukiangalia wao unasikia wakina Chris Kirubi nini, wote ni biashara.
Mpaka hapo umefikia unaweza kubali kuajiriwa kweli?
Ah, siwezi bro. Ah, siwezi.
Hata mtu afike bei.
Ah, siwezi. Ah, siwezi. Kwa sababu chenye nakipata hapa lazima mwenyewe nikuwe hapa. Lazima nikuwe hapa nijue Eh?
Off day yako inakuwa lini? Off day yako
Off day yangu mostly sina specific. Ni ile tu nimejisikia pengine nimepanga kazi ni nini, nimechoka, wacha nipumzike. Because hapo ni kuna kijana pia ameiva, naweza mwambia shika usukani. But sina specific. But lazima tupige shughuli. So wale ambao wako nje, vijana wanangu, msichague kazi kabisa. Kazi ni kazi, so long as unapata pesa. Because acha nikwambie tu kitu kimoja. Ndio unapata sisi kwa ni shida kwa sababu gani tunachagua kazi. Na hao bibi zetu wa siku hizi bro, bila pesa hakuna.
Noma.
Ndio unasikia baba anaenda na mabibi zetu. Sababu huchangamki. So lazima tuchangamke, tuache kugongewa.
Watu wajitume. Bana, shukran sana, shukran sana pia kwa kuwatch. Yes sir. Next episode itakuwa inadondoka. Bwana, kama huja subscribe, subscribe pale vile kwenye YouTube ni Clemmo254. Show inaitwa Hustle Yangu. Of course leo kwenye Hustle Yangu tulikuwa na hustler mwenyewe hapa, Chari Shawarma, mjamaa anadili na fast food na tunaenda kuzisample saa hizi. Of course kufikia mpaka hapa tayari mimi nishakubali. So acha tumwagilie sasa, ama vipi? Tumwagilie moyo ama tumwagilie tumbo? Shukran sana guys. Salute. Master hapa hivi Clemmo254.